Hamjamboni wenzangu. Kuria West hoye! Wakuria hoye! Migori County hoye! Kenya hoye! Asanteni sana. Natambua viongozi wote ambao wamefika hapa. Mimi vile vile nashukuru wananchi ambao wamejitokeza asubuhi ya leo katika mkutano huu ambao tumepanga, mkutano wa dharura. Nimekuwa nimetamani kufika hapa mapema kidogo tangu shida ambayo tulipata hapa ilitokea, lakini naomba kwa heshima munisamehe kwa sababu tumekuwa na mambo mengi na mnajua nchi ni kubwa, tunajaribu vile tuwezavyo, lakini vile vile nashukuru Mungu nimefika hapa kabla muda hujaenda sana, ili tujadiliane mambo ambayo yametokea hapa na jinsi tutakavyotatua hayo mambo tukiwa pamoja kama jamii, kwa sababu wakati usalama unadhoofika, wakati usalama unatatizika, jamii ikiumia mahali popote katika nchi yetu, ni nchi nzima ambayo imeumia. Kweli si kweli? Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu ili jambo ambalo limetokea hapa na masuala ambayo wananchi wa hapa wameyasema ni masuala muhimu kwa wakazi wa Isebania na vile vile kwa Kenya nzima kama taifa. Nitaongea kwa ufupi, niseme hivi ya kwamba hapa mji wetu wa Isebania, jambo ambalo limetokea wiki hii imepita, weekend imepita, ni jambo ambalo lingeshughulikiwa halingetokea. Kwanza kabisa natoa rambirambi kwa wote ambao wamepoteza maisha. Natoa rambirambi kwa wale ambao wamepoteza watu wao, na habari ambazo nimepewa ni kwamba kumekuwa na visa vingi vya utovu wa usalama hapa. Watu wamepoteza maisha, kumekuwa na mauaji, wizi wa mabavu na msukosuko wa kijamii hapa ambao umeletwa na mambo ya wakora na uhalifu. Na hapa kwa muda mrefu mambo ya usalama yamekuwa na matatizo. Na kama vile mmevyosema, mimi nakubaliana na nyinyi. Mimi nakubaliana na nyinyi mia kwa mia. Mimi nakubaliana na nyinyi pasipo kuongeza ama kutoa kitu chochote. Nakubaliana na nyinyi ya kwamba wametumwa hapa kulinda usalama wa wananchi na kulinda biashara zao, kulinda maisha yao.
Hawajafanya kazi hiyo kwa ule umakini na uzalendo ambao unahitajika. Nakubaliana na wananchi na viongozi wote ambao wameongea hapa ya kwamba kumekuwa na shida ya wale maafisa wetu ambao ni maafisa wa polisi ambao tumetuma hapa, vile maafisa wa idara zingine za serikali, ikizingatiwa ya kwamba mji wa Isebania ni mji wa moja ya miji yetu ya mipakani, na ikiwa pale kuna mambo mengi ambayo tunataka hii kuwa karibu na mpaka iwe faida kwa wananchi, isiwaletee hasara. Tumepokea taarifa ya kwamba maafisa wengi wa idara mbalimbali ambao walitumwa hapa na serikali ya Kenya kuwalinda wananchi, wengi wao wamekaa hapa kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo hii ni shida ambayo kama nilivyosema, kama tungeishughulikia mapema, ile maneno ambayo yametokea hayangetokea. Tuanze kabisa na malalamishi ya wananchi kuhusu maafisa wetu wa polisi wa kituo cha polisi hapa Isebania. Serikali imechukua hatua ya kuhamisha maafisa wote wa kituo cha polisi cha Isebania. Tulikuwa tumehamisha OCS wiki iliyopita, tukahamisha Deputy OCS. Amri ya serikali ya Kenya, ofisa wote wowote yule wa ngazi zote ambaye alikuwa anahudumu katika kituo cha polisi cha Isebania lazima aende na apate nafasi ya kueleza yale malalamishi ambayo wananchi wametoa akiwa mahali pengine, sio akiwa hapa. Vile vile, kwa sababu shida ambayo tuko nayo hapa Isebania ni shida ambaye inahusu idara nyingine za serikali ya Kenya, nataka nitangaze kwa niaba ya serikali ya Kenya vile tumehamisha maafisa wote wa polisi wa kituo cha polisi cha Isebania, vile vile maafisa wote wa idara ya ushuru, maafisa wote wa shirika la ubora wa bidhaa, maafisa wote ambao wanashughulikia mambo ya bidhaa bandia, anti-counterfeit agency officials, officials of the Kenya Bureau of Standards, officials of Kenya Revenue Authority, officials of the Immigration Department, all of them must be transferred. Isebania oye!
Isebania oye! Kenya oye! Kenya oye! Na mimi nataka niseme hivi. Sera ya serikali ya Kenya kutoka sasa kwenda mbele, hatutakuwa tunahamisha maofisa ambao kazi yao inaleta hasara kwa taifa na hasara kwa wananchi. Kwa sababu kutoa ofisa kutoka sehemu moja ya Kenya na kupeleka sehemu nyingine ya Kenya, hiyo ni kama kupiga transfer shida. Sijui kama tunaelewana. Kuanzia sasa kwenda mbele, wewe ukiwa ofisa wa umma, nikiwemo mimi nikiwa waziri, sababu vile vile mimi ni mtumishi wa umma, kazi ikikulemea unaacha kazi, unaachia watu wengine. Nataka niseme hivi kwa sababu tuko na majanga ya kiusalama ya taifa ambayo tunashughulikia. Mumeona pale Shakahola tumepoteza watu wengi. Kweli si kweli? Mumeona vile magaidi wanaendelea kuhangaisha wakazi wa bonde la Ufa la kaskazini. Si ni kweli? Maafisa wote wa usalama, maafisa wote wa vitengo vyote na idara ya serikali ya Kenya, lazima tuweke bidii kazini, tuhakikishe malalamiko ya wananchi ambayo yanahusu huduma zetu kwa wananchi hayafiki kiwango ya kutuletea hasara kama ile hasara tumepata hapa Isebania. Kwa hivyo maafisa wote wa idara zote za serikali watahamishwa, lakini kuendelea mbele serikali haitaendelea kuhamisha maofisa ambao wamelegeza kazi. Tutakuwa tunawaachisha kazi, vijana ni wengi wa kufanya kazi. Kwa hivyo ukisimamia kitengo fulani, ukiwa OCS, ukiwa komanda wa sub county ama ya county ama ya region, ukuwe mtu wa kituo fulani, ukuwe mtu wa Kenya Revenue Authority kwa customs unasimamia kitu fulani, nchi ikipata hasara kama hii ya kiusalama, hakuna haja ya kwenda mbele. Vile vile kumekuwa na malalamiko mengi, haswa kuna mengine hata tumeambiwa kwa njia ya confidentially ambaye hajatajwa hapa. Maafisa wetu wengine, sio wote, maafisa wengine wanahangaisha fumbo. Mimi nataka niweke wazi, sitaki kuongea kwa mafumbo. Hii mji wetu kuingia nchi yetu katika taifa la Kenya imekuwa ni mahali pa watumishi wa umma kung'ang'ania kukaa pale ili waishi hapo. Katika hii sehemu ya Isebania, hii sehemu ya Isebania na hii mpaka wetu imetumika na wakora na wahalifu.
Ya kwetu Kenya, saa ingine kutoka pande ya nchi yetu jirani, ndugu zetu wahalifu katika sehemu zote mbili wa kusafirisha madawa ya kulevya na bidhaa gushi ile kiwango ya ubora wa bidhaa. Vile vile katika nchi yetu tuko na vitu na pombe iliyochanganywa na sumu na ethanol ambayo inapitia katika mipaka yetu kinyume na sheria, na hii Isebania na pale Loitoktok na pale Suam ndio bidhaa gushi, ethanol ambayo inapitishwa kinyume ya sheria na bidhaa ambavyo havijahitimu ubora wa kiafya na kibidhaa. Bidhaa hiyo inapitia hapa Isebania na hizo sehemu mbili ambazo nimetaja. Na bidhaa kama hivi wakati vinapita, mihadarati na bangi na ethanol, tunajiuliza kama taifa, maofisa wetu wako wapi? Kwa hivyo kwa wale maafisa wa uhamiaji, maofisa wa shirika la Kenya la kutoa ushuru, bidhaa gushi, bidhaa hatari zikipitia hapa, wewe na hiyo bangi mtaenda njia moja. Sijui kama tunaelewana. Wakazi wa Kuria pamoja na viongozi wenu, hata kama tumekuwa na utovu wa usalama kidogo, mumejaribu kuweka amani na wapongeza. Nipongeze viongozi wenu sana sana mbunge wenu Mathias Robi, kwa sababu wakati jambo ilitokea alihakikisha kwamba tumepata habari, na vile vile wale ambao ni viongozi hapa wengine wametupatia habari kwa njia ya kisiri, ambao ni habari ambayo nataka tu niseme kwa ufupi ya kwamba serikali ya Kenya inayoongozwa na Rais William Ruto haitakubali wowote wa umma aweke tope ama aharibu jina la serikali na jina la nchi yetu. I must say a time must to make a decision whether we will stick with rogue public officers or we will get rid of rogue public officers and save our country. And I want to and its future and saving public officers. We will side with the saving of our country and our future, and we'll get use. Nimesema hivi kwa Kiswahili ya kwamba wakati huu lazima kama taifa tujiulize, na sisi kama serikali, kama tutasimama upande wa taifa letu na usalama wetu, ama tutasimama upande wa kuhifadhi maofisa wa umma ambao kazi yao ni kuchukua hongo na kuhangaisha wananchi na kutepetea katika kazi. Na mimi nataka niwaambie serikali hii tukiongozwa na rais Tumeamua tutasimama upande wa mwananchi na upande wa taifa. Watoke kazini, watafute kazi zingine za kufanya. Tuna vijana wengi ambao tunaweza paa kazi.